Na lile pilau ambalo lilikuwa likisubiriwa tayari limekwisha kuiva, lakini pia limeshaliwa hapa katika shamba la miwa la Manungu. Simba goli 3, Mtibwa Sugar mwenyeji wa mchezo huu hajaondoka na goli lolote lile. Goli tatu hizo za Simba zimefungwa na mchezaji mmoja, hat-trick goals, ambaye anaitwa Jean Othos Baleke. Nikwambia kwamba hapa ni uwanja ambao Simba hajawahi kupata matokeo. Kwa mara ya kwanza Simba anaondoka na matokeo mazito ama manono, lakini pia na pointi tatu muhimu. Niko hapa na mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na anaitwa Pasi Milioni. Mimi naitwa Dos Santos Hamis Jijara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Let's enjoy this interview. Nikwambia kwamba nakwenda kuzungumza mengi kweli kweli. Unataka kufahamu? Basi usiniache mpaka pale ambapo nitaweka utuo wa mazungumzo haya. Ngoja tuweze kuzungumza naye hapa Pasi Milio, Simba Ulaya. E bana, anasujudu. Ni kama nilivyokuambia, for the first time Simba anaondoka na ushindi mnono katika dimba hili la Manungu katikati ya mashamba ya Mtibwa. E bana, mambo vipi?
Bwana, mambo fresh, mambo fire, mambo moto, mambo mokude, au unaweza kusema mambo danga che kwa sisi tulikulaga mikate ile asia zamani.
Acha bwana.
Madiga na tulikula mikate asia.
Ndio.
Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno. Tumekuja Manungu hapa Tuliani.
Ndio.
Nimeridhika kwa kweli nilichokipata. Nia na mazumuni ilikuwa tupate alama tatu na magoli kadhaa. Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata goli zetu tatu safi.
Ndio.
Nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nimefarijika mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno, nimefurahi mno. Na namshukuru sana Mungu tena, nawapongeza sana viongozi wangu. Nampongeza mwekezaji wetu Mohamed Gulam Mo Dewji.
Ndio.
Nampongeza sana Master Plan Try Again Alhaji. Napongeza benchi langu la ufundi, nawapongeza sana sana wachezaji wangu, nawapongeza mno wachezaji wangu, nawapongeza wapenzi na wanachama Simba Sports tuliokuja huku Tuliani Manungu, na hata ambao wajaja ambao walikuwa wanatuombea dua na sala tupate alama tatu.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kakaangu, nimefarijika mno, nimefarijika mno kakaangu.
Pasi Milioni wanasema ima ushukuru ama ukufuru, lakini mashabiki wa klabu ya Simba mmeshukuru kwa hichi ambacho Mwenyezi Mungu amewapatia hapa katika dimba ambalo imekuwa ikiwapa wakati mgumu kuweza kupata matokeo. Pengine unaweza kutuambia mchezo leo ulikuwaje, lakini pia nini ambacho mmekifurahia kama mashabiki wa klabu ya Simba?
Yote kote sana sana nachotaka kuambia wana Simba zangu siku zote ni kwa tunawaambia sisi tuna timu moja nzuri sana.
Ndio.
Tuna benchi la ufundi lililotulia, tuna viongozi waliotulia. Ilitakiwa ni dua, tuna sala kuiombea timu yetu, tuwaombea na wachezaji wetu.
Ndio.
Isipokuwa kuna baadhi tu ya mashabiki wengine wao walikuwa na beza, wako akili yao karibu sana, wanapenda sana kuwasikiliza wale wachambuzi ambao hawatakiagi tu mema Simba Sports. Wanafikiaga hatua wanabeza wachezaji wetu kwamba hatuna wachezaji.
Ndio. Ndio.
Haya. Na matokeo yake mimi naitaga wale wachambuzi kama Yuda Iskarioti, msaliti ule, ni watu ambao unaona kabisa baada ya kuchambua mpira ile kisawasawa au kuelezea Simba au kutupa hata heshima yetu Simba Sports. Kwanza sisi ndo tunaocheza klabu bingwa.
Ndio.
Kuna timu nyingine Tanzania inacheza klabu bingwa? Hakuna, ni sisi Simba Sports.
Ni Simba tu.
Na tuko nafasi ya pili kwenye klabu bingwa, na Mungu akitujalia tarehe 18 Jumamosi tunaingia robo finali klabu bingwa Afrika. Sio jambo la kubeza. Sasa wao kama wao ilipashwa kwa sasa hivi watuletee heshima sisi Simba Sports, isipokuwa wao wanataka kutubeza, hatuna timu, hatuna timu. Matokeo yake wamekuja kuingiza kichwa kichwa wa Mtibwa, nao wakaja kichwa kichwa wakijua kwamba sisi hatuna timu kweli. Timu tunacheza klabu bingwa, useme hatuna timu. Tumewazibu nyumbani kwao, miwa yao, uwanja wao, kila kitu chao. Wametuleta huku, tumewapiga dozi safi kabisa ambayo haina pressure inayo. Sisi ndo Simba Blaza. Slogan yetu tunavyokuambieni kwamba Simba si kuku na Simba nyati wanafanyaga masiala masiala.
Nguvu moja.
Hao waandishi wa habari wanaoiponda Simba ndio chanzo cha kuwaingiza kichwa kichwa Mtibwa. Mtibwa leo wamezalilika, tumewazalilisha. Sisi ndo Simba Blaza.
Nataka niseme kimeumana kwa mara ya kwanza mchezaji ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili Jean Othos Baleke, mzee wa kufumania nyavu, ametia hat-trick katika dimba hili la Manungu. Ameandika rekodi ya kuweza kushinda kwa mara ya kwanza, lakini pia kushinda kwa kuondoka na mpira uwanja wao, ardhi yao, lakini pia tumeondoka na mpira wa ligi ya NBC Tanzania Bara. Pengine tunaweza tukumzungumziaje Jean Othos Baleke?
John Jesse Baleke ni mchezaji mzuri, hakuna asojua. Anaujua mpira, Juzi kati tu alikuwa na majeruhi mawili matatu, ameshakava level.
Ndio.
Nashukuru madaktari wetu wa Simba Sports wamejitahidi, ndio mpaka ameshakaa level.
Ndio.
Nampongeza kwa ameshaanza kuwaonyesha wana Simba kwamba mlichokuwa mnakihitaji ndio hichi.
Ndio.
Kuwafunga Mtibwa nyumbani kwake si masiara, goli 3.
Ndio.
Licha hizo ambazo zingine mwalimu aliamua baada ya kupata zile goli 3 akaamua sasa tucheze tu mpira basi.
Tucheze boli. Samba Loketo.
Tumecheza ball. Ndio maana yake tumecheza ball, tumepiga mipasi mingi kama ulivyoona, pasi karibu milioni 98.
Milioni 98 mzee.
Pasi milioni 98. Ball position milioni 1 kwa 10 tukawa tumemaliza. Kwa hiyo nawapongeza wachezaji wangu kwa kile ambacho walichokiandaa. Tumefarijika wana Simba. Kwa hiyo safari ya Dar es Salaam kesho, si wengine tunawahi kwenye ibada Dominika 3 wa Kwaresma kakangu, kesho hiyo.
Ndio. Hebu niambie, baada ya ushindi huu unaleta chachu gani kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Horoya, mchezo wa kuitafuta robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika?
Mimi nachoambia tu wachezaji wangu wakae waelewe kwamba tarehe 18 tunahitaji tuingie robo finali. Kwa hiyo wapenzi na wanachama Simba Sports, tarehe 18 wote tukusanyike Lupaso. Hata rafiki yangu wa London Hussein Alalei nimepata taarifa zake, naye anajiandaa kwa ajili ya kuja hiyo Jumamosi.
Ndio.
Kwa makampuni mbalimbali kama vile uongozi wetu ulivyosema, wajitahidi kununua tiketi kama ilivyotakiwa, wanunue tiketi kama vile Grant Care na wafanyakazi wake wote watanunua matiketi, makampuni mengi mengi watanunua, Isaji Mwakalundo yule wa Mbeya kule Mbeya Star na wengine wengine wote watajitahidi kununua.
Ndio. Ndio.
Familia ile ya ndugu yangu Mao Kigamboni najua atanunua tiketi zile za VIP. Tujumuike kwa wingi, maana siku hiyo ndio itakuwa ni mtoko, ndio kuingia robo finali klabu bingwa Afrika. Si masiala. Kama unabisha wewe muulize tu jirani yako mara mwisho kuingia robo finali klabu bingwa Afrika lini, usipate tabu.
Ndio.
Kwa unachoambia wapenzi na wanachama Simba Sports na wana Simba wote, hii ni mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba.
Ndio.
Tupite mtaa kwa mtaa, nyumba hadi nyumba, tuhamasishane, tukutane Lupaso. Tujaze mapema tu ule uwanja. Nataka saa 8 kamili ule uwanja tayari tushajaa, full house kudadadeki.
Fulu
Full house. Tumejipanga, tunajielewa na tunajiamini wana Simba. Hilo halishindikani, ni swala ambalo linajulikana tu kakaangu, lazima
Pasi milioni. Tunamalizia. Umetoka kutuambia kwamba hakuna gari ambayo inakwenda bila ya dereva. Neno moja kwa viongozi wa klabu ya Simba, neno moja kwa benchi la ufundi likiongozwa na Robertinho Vieira, Juma Ramadhani Mgunda, Onane, lakini na makocha wengine na wachezaji kiujumla, unawaambia nini pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba?
Mimi kama mimi, kwanza viongozi wangu sio siri, nawashukuru, nawapenda sana, juhudi zao naziona, wanaipambania timu mwanzo mwisho.
Ndio.
Nawashukuru sana, waendeleze juhudi. Mwekezaji wetu akishirikiana na Master Plan to Again. Kwa hiyo naomba waendeleze juhudi, waendeleze mpambano. Kwa hiyo inshallah tutafika mbali. Kwa hiyo wapenzi na wanachama Simba sote tuendeleze mshikamano wetu, Simba nguvu moja.
Nikushukuru sana Pasi Milioni.
Pamoja pamoja. Sina pressure, balozi wa Grant Care hapa.
Bana anasema hana pressure, huyo ni Pasi Milioni Simba Ulaya. Hii ardhi ambayo tumekanyaga hapa, Michael Isaya anaionyesha, hii ni ardhi ya Manungu. Hapa ndipo ambapo Jean Othos Baleke ameshinda goli 3, lakini Simba imeondoka na alama 3 muhimu. Katikati ya shamba la miwa la Mtibwa, Simba imeandika rekodi ya kuondoka na alama 3 muhimu kwa mara ya kwanza baada ya kucheza katika ardhi hii. Hii ni Simba Fans TV na mimi ni Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Tukutane muda na wakati mwingine. Mpaka sasa, kwa heri na bye bye.